Mawasiliano.
Ay, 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 TEHAMA.
TEHAMA. Sasa katika TEHAMA nakumbuka siku moja mwalimu aliingia darasani, unajua kuna vitu alivizungumza, alitufunua kidogo ubongo.
Eh, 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 eh. Ah, ulinitisha.
Ulifikiri kwamba ametufunua vitu vingine, ametufunua ubongo.
Ah. Ehe.
Yaani kwamba kumbe ile kompyuta sisi tunakosea kuiita kompyuta.
Eh. Mm.
Kimsingi kompyuta inaitwa tarakilishi.
Ni tarakilishi. Ii bwana.
Umeona? Sasa katika kompyuta kuna ile mnaita nyie keyboard.
Eh. Eh, ya kubonya bonya ile.
Wewe unajua ile keyboard inaitwaje kwa usahihi?
Ile keyboard ya kubonya bonya ile.
Sasa ile keyboard inaitwa kibao kifungo.
Ii bwana. Du.
Mouse.
Uko vizuri?
Mouse sasa na kutupia mpira wewe classmate.
Eh. Mama yangu, mama yangu. Ii bwana. Mouse. Mouse ndo kale kakufanya fanya hivi kale.
Inaitwaje sasa katika lugha yetu ya Kiswahili, katika somo la TEHAMA, maana TEHAMA inatumia lugha ya Kiswahili.
Kile kimouse mouse kile kinaitwa kipanya.
Kipanya.
Ii bwana.
Sio masudi.
Eh.
Sio masudi.
Ah, sio mazuri. Ni kipanya.
Kipanya. Sasa nakumbuka kuna ile ambayo inasimamaga kwenye kompyuta, kuna ile inayosimama ile ambayo watu wamezoea kuita CPU.
Mm. Mm, mm, mm. Ewa.
Ile kwa Kiswahili fasaha inaitwa kichakata kikuu.
Mm. Mama, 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 mama.
Unakumbuka lakini classmate?
Ii bwana. Turudie TEHAMA. Ah.
Teknolojia, habari na maendeleo, mawasiliano.
Ehe. Mama yangu, mama, mama, mama. Ii bwana, uko vizuri?
Sasa kile ambacho kinasimama hivi nyie mnaita monitor.
Eh. Mm. Mm.
Mwalimu akasema ile haiitwi monitor, ile inaitwa dirisha.
Ii bwana.
Lile ndo dirisha.
Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa ukienda popote kwa matumizi yale uanze kusema naomba kichakata
Na kama unanunua CPU unasema naomba kichakata kikuu. Kompyuta nzima inaitwa
kitakilishi.
tarakilishi.
Tarakilishi. Ii bwana.
Kompyuta ndivyo inavyoitwa. Ili swala la kompyuta ili tuachie wenyewe.
Ehe.
Sisi tunaita tarakilishi.
Tarakilishi. Ah!
Nafikiri unakumbuka vizuri classmate.
Mimi nakumbuka leo classmate umenifurahisha sana. Kwa hiyo leo umenipa ufafanuzi, si ndio?
Wanasema kwamba hata saa ikiwa mbovu itazunguka zunguka, lakini kuna siku itasema ukweli.
Mm. Eh. Itasema kweli.
Leo saa imesema ukweli.
Ah, leo. Ai, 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 ai. Sasa wanasema hivi, ukiwa unafafanua kitu ukikiweka katika nomino unaweka ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Ufafanuzi. Kwa hiyo leo umeniwekea ufafanuzi mzuri sana kuhusu wa TEHAMA.
Je, sasa hii TEHAMA tungekuwa tunaidadavua hiyo inakaja hapo katika Kiswahili?
Ewa. Kwenye kudadavua hapo tunawekaje?
Yaani kwenye nomino ina maana inakuwa kudadavua ni kitendo, kitenzi. Katika nomino kudadavua inakuwa udadavuzi.
Inakuwa dadavuzi.
Classmate. Sasa udadavuzi.
Inakuwaje? Udadavuzi. Bwana, nakushukuru.
Njoo classmate, njoo. Njoo classmate. Unajua umekuja huku kwenye Kiswahili.
Mm.
Nataka nikupe misamiati miwili ya kukuaga.
Mhm.
Juisi.
Mm.
Kwa Kiswahili fasaha juisi.
Ewa.
Tunahitaji
Juisi ya aina gani?
juisi, tuseme labda juisi ya tende,
Juisi ya tende, nimesahau kidogo.
sharubati.
Sharubati. Ay, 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 bwana. Leo uko vizuri.
Sasa kuna hawa wenzetu hawa
Ehe. Eh. Eh.
wanaume lakini mabinti wale walioimbwa na Lady Jaydee wale wanaitwaje wale kwa lugha fasaha?
Eh. Eh. Kwa lugha fasaha wanaitwa marambuza.
Marambuza.
Ewa.
Classmate, safari njema.
Ii bwana, asante bwana.
Classmate, kuwa makini usije ukaleta marambuza dunia.
Ay, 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 ay. Wakaleta marambuza.
Marambuza.
Haya bwana.
Haya baba.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.